Kama wewe ni mpenzi wa michezo ya kompyuta, yani gaming, na huwa unapata tabu sana kujua ni kompyuta zipi ambazo ni nzuri na rafiki kwa ajili ya michezo hii ya kompyuta, basi kupitia mtandao wa T3 wametoa orodha ya kompyuta 10 ambazo ni nzuri na bora zaidi kwa michezo ya kompyuta. Na kompyuta hizi zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya michezo ya kompyuta, yani gaming. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu orodha hii ya kompyuta 10 ambazo ni bora na nzuri zaidi kwa ajili ya michezo ya gaming. Nikianza na namba 10, namba 10 ni kompyuta ya Alienware M50. Hii ni moja kati ya kompyuta ambayo ipo kwenye orodha hii ya kompyuta 10 rafiki zaidi kwa michezo ya kompyuta. Kompyuta hii kwa upande wa sifa ina kioo kikubwa cha inchi 15.6, kioo ambacho kina teknolojia IPS Full HD. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia CPU ya 8 generation Intel Core i7 ikisaidiwa na graphics ya Nvidia GeForce RTX 2060 ya GB 6, ikiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani storage ya GB zipatazo 256. Namba 9 ni Acer Predator Elias 300. Kompyuta hii ina kioo cha inchi 15.6, kioo ambacho kina Full HD kikiwa na resolution 1920 kwa 1080. Kioo hiki pia kina teknolojia ya ComfyView IPS kikiwa na refresh rate ya 144 Hz. Kwa upande wa uwezo wa ndani, kompyuta hii ina CPU ya Intel Core i7 ikiwa na graphic ya Nvidia GeForce GTX ya 1060 yenye GB zipatazo 3 hadi GB 6. Kwa upande wa RAM, kompyuta hii ina RAM ya GB 16 hadi GB 32 kwa sababu yapo matoleo ya aina mbili, yakiwa na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB 128 hadi terabyte 1 hadi disk. Namba 8 ni Lenovo Legion Y740. Laptop hii ina kioo kikubwa cha inchi 15.6, kioo ambacho kina Full HD kikiwa na resolution 1920 kwa 1080. Kwa upande wa uwezo wa ndani, laptop hii ina CPU ya Intel Core i7 ikiwa na graphic ya Nvidia GeForce RTX ya 2070 Max Q ya GB 8 ikiwa na RAM ya GB 16 hadi GB 32 ikisaidiwa na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 256 SSD pamoja na terabyte 1 hard disk. Kwa sababu laptop hizi za Lenovo Legion Y740 zipo za aina mbili, yani kuna matoleo mawili. Namba 7 ni MSI GT75 Titan. Hii ni moja kati ya laptop ambayo ipo kwenye orodha hii ya laptop 10 ambazo ni bora na nzuri zaidi kwa michezo ya kompyuta. Laptop hii ina sifa lukuki. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kuwa na kioo kikubwa cha inchi 17.3, kioo ambacho kina resolution 1920 kwa 1080 Full HD resolution. Kwa upande wa uwezo wa ndani, laptop hii ina CPU ya 2.9 GHz Intel Core i9 ikiwa na graphic ya Nvidia GeForce GTX ya 1080 ikiwa na GB 8 pamoja na RAM ya GB 32 ikiwa na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB zipatazo 520 hadi terabyte 1 hadi diski. Namba 6 ni Razer Blade Pro 17. Hii ni moja kati ya laptop ambayo ipo kwenye orodha hii ya laptop 10 ambazo zina sifa nzuri na bora zaidi kwa ajili ya michezo ya kompyuta yani gaming. Laptop hii ina sifa lukuki. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kuwa na kioo kikubwa pia. Ina kioo cha inchi 17.3, kioo ambacho kina Full HD kikiwa na resolution 1920 kwa 1080. Kwa upande wa uwezo wa ndani, laptop hii inatumia CPU ya Intel Core i7 ikiwa na graphic ya Nvidia GeForce RTX 2018 Max Q yenye GB 8 ikiwa na RAM ya GB 16 pamoja na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB zipatazo 512. Namba 5 ni Acer Predator Triton 500. Hii ni moja kati ya laptop ambayo ipo kwenye orodha hii ya laptop 10 ambazo ni bora na nzuri zaidi kwa ajili ya michezo ya kompyuta yani gaming. Laptop hii bana ina sifa nzuri sana. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kioo. Laptop hii ina kioo cha inchi 15.6, kioo ambacho kina resolution 1920 kwa 1080 pixel, ikiwa na teknolojia ya IPS, kikiwa na teknolojia ya Full HD. Kwa upande wa uwezo wa ndani, laptop hii ina CPU ya Intel Core i7 ikiwa na RAM ya GB 16 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 512 SSD. Namba 4 ni Dell G7 17. Hii ni moja kati ya laptop ambayo imeshika nafasi ya 4 kwenye orodha hii ya laptop 10 ambazo ni nzuri na bora zaidi kwa mwaka 2020 kwa ajili ya michezo ya gaming. Laptop hii ina sifa lukuki. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kioo kikubwa cha inchi 17.3, kioo ambacho kina Full HD kikiwa na resolution 1920 kwa 1080. Kwa upande wa uwezo wa ndani, laptop hii ina Intel Core ya i7 ikiwa na graphic ya Nvidia GeForce RTX 2060 yenye GB zipatazo 6, ikiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 256. Namba 3 ni Acer Nitro 5. Acer Nitro 5 hii ni moja kati ya laptop ambayo imeshika nafasi ya tatu kwenye orodha hii ya laptop 10 ambazo ni nzuri na bora zaidi kwa mwaka 2020, hususan kwenye upande wa michezo ya kompyuta, yani gaming. Laptop hii ina sifa lukuki. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kuwa na kioo kikubwa cha inchi 15.6, kioo ambacho kina teknolojia IPS LCD Full HD, kikiwa na CPU ya Intel Core i7, kikiwa na graphic ya Nvidia GeForce GTX ya 1660 Ti yenye GB 6, ikiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani wa terabyte 1 hard disk na GB zipatazo 128 SSD. Namba 2 ni MSI GS75 Strength 8SG. Hii ni moja kati ya laptop ambayo ipo kwenye orodha hii ya laptop 10 ambazo ni bora na nzuri zaidi kwa michezo ya kompyuta, yani gaming. Hii ni moja ya laptop ambayo ipo tofauti kabisa na laptop zingine ambazo tumeshaziona kwenye orodha hii. Miongoni mwa sifa ambazo zipo kwenye laptop hii ambazo zinaifanya laptop hii kuwa nzuri na bora zaidi kwenye michezo ya kompyuta ni pamoja na kuwa na kioo kikubwa chenye inchi 17.3, kioo ambacho kina resolution 1920 kwa 1080 pixel, kikiwa na teknolojia ya IPS level Full HD. Kwa upande wa uwezo wa ndani, laptop hii ina CPU ya Intel Core i7 ikiwa na graphic ya Nvidia GeForce RTX 28 with Max-Q ikiwa na GB 8 pamoja na ukubwa wa RAM ya GB 32, ikiwa na uhifadhi wa ndani yani storage ya 1 kwa M.2 SSD slot na 2 kwa M.2 SSD combo slot. Na hii ndio laptop ya MSI GS75 Strength 8SG, laptop bora na nzuri zaidi kwa michezo ya kompyuta yani gaming kwa mwaka 2020. Namba 1 ni Asus ROG Zephyrus SGX701. Hii ni moja kati ya laptop ambayo imeshika nafasi ya kwanza kuwa laptop nzuri na bora zaidi kwa mwaka 2020. Laptop hii ina sifa tofauti na laptop zote ambazo tumeziangalia kwenye orodha hii ya laptop 10 nzuri na bora zaidi kwa michezo ya gaming kwa mwaka 2020, kwa sababu laptop hii imetengenezwa mahususi kwa ajili ya michezo ya kompyuta yani gaming. Kwa upande wa sifa, laptop hii ina sifa lukuki. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kuwa na kioo kikubwa chenye inchi 17.3, kioo ambacho kina Full HD kikiwa na resolution 1920 kwa 1080. Kioo hiki pia kina teknolojia ya IPS pamoja na teknolojia Phantom Validated. Kwa upande wa uwezo wa ndani, laptop hii inatumia CPU ya Intel Core i7 ikiwa na graphics ya Nvidia GeForce RTX 28 Max-Q yenye GB 8 pamoja na RAM ya GB 24, ikiwa na uhifadhi wa ndani yani storage ya terabyte 1. Na hizi ndizo laptop 10 nzuri na bora zaidi kwa ajili ya michezo ya kompyuta yani gaming kwa mwaka 2020.